Na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutokea hapa Nzuguni jijini Dodoma, na niko pembeni ya banda la Waziri Mkuu, banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Kuna banda la chama cha wafanyabiashara wanawake TWCC. Ndani ya banda hili la TWCC, kibanda cha mwisho kabisa ni hawa jamaa wanaitwa Smart EFD. Hawa Smart EFD ukifika unaweza ukaona viboksi viboksi tu hivi na hivi vimashine mashine hivi. Mimi si mtaalamu, kuna mtaalamu wa hizi mashine atajitambulisha jina, utuambie Smart EFD ni nini, nyinyi wakina nani, hizi Smart EFD zinafanya kazi gani, hapa mmetuletea nini kwenye Nane Nane na mnapatikana wapi baada ya Nane Nane.
Sasa kwa majina naitwa Jonathan Nicholas Mgala. Mimi ni msimamizi wa mauzo katika kanda ya kati. Smart EFD ni mfumo uliounganishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kumwezesha mfanyabiashara, kampuni, taasisi, mjasiriamali kutoa risiti za EFD kwa gharama nafuu sana ya shilingi 200,000. Mfumo huu ni smart by the way, kama unavyoona. Hii ni thermal printer. Hii thermal printer kazi yake ni kuprint. Maana yake tuna application ya Smart EFD ambayo tunamwekea mjasiriamali kwenye kompyuta, smartphone yake au tablet, ataweza kutengeneza risiti alafu ataprint kwa kutumia hii thermal printer. Hii ni thermal printer, kama jina lake inatumia joto, haitumii wino, maana yake haiharibiki. Mfumo wetu hauna gharama matengenezo, hauna gharama ya uendeshaji kwa sababu ni application.
Mpenzi mtazamaji, hizi Smart EFD ndio mkombozi wa wajasiriamali wanaotaka kufanya biashara serious. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasisitiza ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Sasa miongoni mwa watu ambao hawatoi risiti ni wale ambao wanajiona kama wao ni wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu zile mashine za EFD mwanzo zilikuwa zinauzwa ghali. Sasa hawa jamaa wa Smart EFD wametuletea mashine ya EFD ya 200,000 tu. Ina maana kwamba sasa hata wale wajasiriamali wadogo wadogo wanaweza nao kununua mashine hizi, nao wakatoa risiti, serikali yetu ikapata mapato na tukamaliza migogoro na ugomvi na TRA. Labda hebu tuambie kidogo, huu mpango umetokea wapi? Kwa sababu mashine zilikuwa zinauzwa ghali kama nini? Yaani hii inawezekana vipi sasa kwamba kumbe hata simu ya mkononi unatoa risiti?
Mamlaka ya Mapato Tanzania ina transform kutoka analog kuja digital. Ndio maana kuna hii mifumo inaitwa VFD. Hii VFD hizi ni application ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu. Zimekuja kuondoa changamoto ya zile mashine za zamani, maana zile zilikuwa ni gharama kubwa, ngumu kutumia. Hii ya kwetu sisi ni gharama nafuu, rahisi kutumia, inatuma zaidi report TRA automatic, unatumia bila bando, inatunza kumbukumbu zako zote za mauzo kwa wakati wote.
Pumla George Lazaro, nyinyi mnapatikana wapi ili wapate watu wazipate hizo VFD?
Kwanza kabisa tunapatikana Tanzania nzima. Kwa hapa Dodoma tunapatikana stendi kuu ya mabasi, ghorofa ya kwanza. Tunapatikana kwa nambari ya simu 0758 51 25 61.
Safi. Wapenzi watazamaji wenyewe mmemsikia Pumla. Wale ambao mnataka hizi mashine za VFD, stendi kuu ya Dodoma wanapatikana, lakini piga simu hiyo 0758 512561, atapokea Pumla au bosi wake Pumla. Unaagiza mashine yako, unapata mashine.